Kumekuwepo pia na taarifa kuhusiana na Heritier Makambo na nafasi ambayo ameikosa katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi, huku zikiwa zinazungumzwa za chini chini kwamba huenda akaondoka ndani ya timu ya wananchi kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi yake, kwa ajili ya kuweza kutafuta timu nyingine ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Ni vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi au ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Sasa kwa mujibu wanasema kwamba kisaikolojia Makambo hayupo sawa. Hiyo ni kutokana na presha kubwa anayoipata kutoka kwa mshambuliaji mwenzake Mayele aliyekuwa katika kiwango bora kwa hivi sasa. Kisaikolojia Makambo hayupo sawa. Hiyo ni kutokana na presha kubwa anayoipata kutoka kwa mshambuliaji mwenzake Mayele aliye katika kiwango bora kwa hivi sasa. Yani kilichopo hapa ni kwamba zama tu zimebadilika, zama zimekwenda mbio. Anachokifanya Mayele ndicho ambacho alikifanya Heritier Makambo kwenye msimu wake wa kwanza tu alivyotua ndani ya kikosi cha Yanga. Hivi sasa baadaye alikuja akaondoka. Kurejea kwake amekuja na bahati sio nzuri, kwa sababu kuna mchezaji mwingine ambaye anafanya vizuri zaidi yake kwenye kiwango bora zaidi na anapachika mabao katika kila mchezo. Hiyo ndio imekuwa pia changamoto kwa bwana Heritier Makambo. Karibu sana bwana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote pia wa karibu yako. Bwana we, mambo ni mengi za chini chini zinazungumzwa kuhusiana na Heritier Makambo, huenda akaondoka zake ndani ya timu hiyo ya Yanga, licha kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kuwa kipenzi cha wana Yanga, lakini zama zimekwenda mbio sana na hivi sasa ni zama za Fiston Mayele ambaye ameendelea kuweza kutesa. Sasa kwa kinachoendelea, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ameweka wazi na kueleza sababu ambayo inamfanya mshambuliaji wake Heritier Makambo kushindwa kuweza kupachika mabao kwenye michezo mbalimbali. Na nyota huyo ameonekana kutokana na msimu mzuri wa kwake kutokana na kukosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Na tangu ameanza msimu huu mshambuliaji huyo hajafanikiwa kufunga bao katika ligi kuu ukiondoa kwenye kombe la shirikisho, na huku akipata ugumu pia wa kuweza kuanza kwa maana ya namba kutoka kwa mwenzake Fiston Mayele ambaye yupo katika ubora kwa hivi sasa. Na Nabi ameweka wazi kwamba ukame wa mabao unamfanya atoke mchezoni, lakini pia unamfanya apoteze umakini na kujikuta kukosa nafasi nyingi za wazi za kuweza kufunga kwenye mchezo. Na Nabi anasema kuwa mshambuliaji huyo anatakiwa kuweza kutuliza akili yake na kupunguza presha anayoipata kutoka kwa mshambuliaji mwenzake Fiston Mayele mwenye mabao 9 katika ligi kuu, na kusema kwamba anaamini kama akituliza akili zake basi atafunga idadi kubwa ya mabao kutokana na kiwango kizuri alichonacho hivi sasa ambacho akikionyesha uwanjani. Na mnukuu hapa kwa mujibu ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa, anasema kisaikolojia Makambo hayupo sawa. Hiyo ni kutokana na presha kubwa anayoipata kutoka kwa mshambuliaji mwenzake Fiston Mayele aliyekuwa katika kiwango bora kwa hivi sasa. Hiyo inaweza kumkuta mchezaji yeyote yule mwenzake anapofanya vizuri pale anapopata nafasi ya kucheza. Makambo anatakiwa kuweza kupunguza presha itakayomfanya acheze kwa kujiamini. Kama atapunguza presha, basi inaweza kuweza kumrudisha mchezoni, kwa sababu hivi ni kati ya vitu ambavyo Vinamtoa pia mchezoni. Anasema siku zote mshambuliaji anapopoteza nafasi ya wazi za kufunga, hali ya kujiamini inapungua na kujikuta mchezaji akitumia vibaya nafasi ya kufunga kama ilivyokuwa kwa Makambo ambaye tulipocheza dhidi ya Kagera alishindwa kutumia nafasi zaidi ya moja za wazi za kufunga. Hiyo imetokana na pressure aliyo nayo kwa hivi sasa. Kwa hiyo Makambo bwana, Mayele anampa pressure. Anasema hivi, naamini atatulia na kucheza vizuri ikiwemo kufunga mabao mara baada ya kumtengeneza kisaikolojia. Kama kocha, hilo ndio jukumu langu, nitajitahidi kuweza kumbadilisha na kuweza kumweka sawa. Bwana Heritier Makambo, kwa mujibu wa maelezo ya kocha ni kwamba sasa hivi amekosa hali ya kujiamini, kujiamini kumepungua, na hii pia inatokana na pengine anavyoona mwenzake anafanya vizuri, pengine anaingia kwenye mchezo amepania, alafu mambo yanakuwa tofauti, akipoteza nafasi ile ndio inazidi kumuondoa kabisa mchezoni. Kwa hiyo kama kocha amesema kwamba inawezekana kuweza kumrudisha na akawa yuko vizuri, basi inawezekana, na kama haitawezekana basi aangalie changamoto mpya sehemu nyingine, akaangalie maisha ya soka mengine sehemu ambayo atakuwa anapata nafasi ya kuweza kucheza karibia kila weekend ili kuweza kurudisha hali yake ya kujiamini. Unasemaje? Mtazamo wako ni upi? Iandike maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa kusubscribe.
Son poste de remplaçant. Mais pour moi, si Makambo il se donne encore plus, il est en super forme, je peux avoir des jours où je peux mettre Mayele sur le côté pour le laisser reposer et donner. Mais j'espère arriver à cette situation-là où Makambo me prouve que je dois commencer avec lui.
Kuhusu kiwango cha Makambo hana wasiwasi na ni mchezaji mzuri, isipokuwa katika ufundi kila namba na wachezaji. Unapotaka ushindi unaangalia katika namba nani ambaye atakayeanza kutokana na kila mtu anavyojituma mazoezini au anavyofanya. So ndio sababu ya yeye huwa anamwanzisha Mayele. So ina maana Makambo sababu ni mchezaji mzuri, atakapojituma zaidi, sawa, atakapojituma zaidi atarudi kwenye fomu yake, na ana uhakika kama atarudi kwenye fomu yake na atafanya vizuri. Inafika muda ambapo anaweza akasema kama Makambo naye amerudi kwenye fomu yake, kuna mechi ambayo anaweza akamweka Mayele nje, Makambo naye anaanza cheza. Lakini sababu anahitaji matokeo, sawa, na kila mechi ni fainali, so lazima aangalie katika kila namba yupi ambaye ni bora ili yule ndo aanze. So ndio jibu ambao anatoa kuhusu.